Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma, ndugu Jawadu Mohamed, amesema ujio wa mradi wa treni ya umeme ya mwendokasi SGR haina maana kwamba utakwenda kuwa moja kwa moja usafiri wa mabasi, bali taifa hili ni kubwa ambalo lina zaidi ya mikoa 26 na zipo njia nyingi ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya mabasi. Jawadu ameyasema hayo leo Jumamosi Julai 27, 2024 jijini Dodoma wakati akiwakaribisha wakazi wa Dodoma kujitokeza mnamo Agosti 1, 2024 kwenye uzinduzi wa treni hiyo, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ataongoza zoezi hilo.
Nadhani pia nitumie fursa hii kuwakaribisha sana wana CCM wa mkoa wa Dodoma, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, lakini hata wananchi wa mkoa wa Dodoma siku ya tarehe 1 kujitokeza kwa wingi katika viwanja hivi kumkaribisha na kumlaki Daktari Samia Suluhu Hassan atakapozindua mradi huu rasmi. Kwa kweli, kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa kutimiza kwake ahadi, kwa kutufanya sasa uone mambo yetu yako hivi, lazima pia sisi tuoneshe. Kwa hiyo watu wa Mpwapwa, watu wa Chamwino, watu wa Kondoa, watu wa Bahi, watu wa Dodoma mjini kwa upekee wao, tunaomba wajitokeze kwa wingi katika kumlaki Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli, ili tumuoneshe kwamba tunashukuru kwa hiki ambacho ameendelea kukifanya, lakini tunashukuru kwa usimamizi mzuri wa serikali yake kuwafanya Watanzania sasa waone thamani ya Utanzania wao, lakini kulipaisha taifa letu ambalo linazidi kusonga mbele. Kwanza mimi niseme jambo kwamba mradi huu ni mradi wa wananchi na umefanywa kwa ajili ya kuleta maslahi mapana kwa taifa letu, na ni ukweli kwamba katika dunia iliyoendelea mifumo mikubwa na thabiti na ya kuaminika ya usafiri ni mifumo ya treni hizi za umeme, lakini mifumo ya treni za njia za anga na njia nyingine za baharini ndizo njia ambazo kuu ambazo huwa zinatumika katika nchi zilizoendelea. Sasa sisi kuingia katika moja ya njia hizi kuu, kwa maana kwamba kuondoka katika mazoea ya kutembea kilomita 1500, 2000 kwa safari za basi, hii inatupa hadhi ya kutuhamisha katika daraja la kiuchumi, kwamba tunaondoka katika hadhi ya mataifa ambayo uchumi wao unawaruhusu kutumia mabasi zaidi kuliko treni kwa sababu hawana uwezo wa kuwa na mifumo hiyo. Na hii haina maana kwamba ujio wa mradi huu wa treni ya umeme utakwenda kuua moja kwa moja usafiri wa mabasi. Taifa hili ni kubwa, tunayo mikoa 26, 31 mpaka kule visiwani. Ziko njia nyingi ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya mabasi ambako treni hii haipiti. Lakini kwa kweli katika eneo hili la kulinda mradi, mimi nitoe hakikisho kwamba kwa uweledi wa serikali ya CCM, lakini chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mimi sioni ni wapi na atanzia wapi mtu kuhujumu mradi huu. Sioni ni wapi na atanzia wapi mtu kufanya hizi gharama kubwa ambazo walipa kodi wa Tanzania wameziweka hapa zichezewe chezewe na watu wachache. Kwa hiyo hakuna nafasi kwa mfumo ambao vyombo vya ulinzi wa usalama vimejipanga kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kwa usimamizi pia wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kimeahidi katika utekelezaji wa ilani yake, hatuoni ni wapi ataruhusiwa kupewa mwanya yeyote kuhujumu miradi hii ya maendeleo. Kwa hiyo mabasi yataendelea kufanya kazi zake kama ambavyo yanafanya, malori yatafanya kazi zake katika njia ambazo zinafaa, lakini kubwa ni huu mradi kwamba lazima uwe ni kichocheo cha uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo hakuna hofu ya kwamba mabasi yatakosa abiria kwa sababu tunaendelea kuongezeka, raia wanaendelea kuwa wengi, lakini kwa sababu mradi huu pia unafungua njia mbalimbali, kwa hiyo hata njia za Uganda kwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa hiyo kutakuwa na njia nyingi ambazo zitaendelea kuleta watu. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watu wanavyoongezeka ndivyo hivyo hata biashara yenyewe itakuwa inafanyika. Kwa hiyo mimi sioni wapi ambako kutahujumiwa, na kwa kweli kama kuna mtu ana tamaa au anadhani kwamba anaweza kuhujumu mradi huo, mimi nadhani arudi nyuma, kwa sababu vyombo vimejipanga vya kutosha, maelekezo ya Mheshimiwa Rais yako wazi, na usimamizi wa mradi huu, kwa sababu huu ni moyo wa taifa, matilioni ya fedha yamewekwa hapa. Kwa hiyo kila Mtanzania kwanza atakuwa ni mlinzi, na jeshi kubwa la ulinzi ni jeshi la Watanzania. Kwa hiyo idadi yote wa Tanzania, mkoa wa Dodoma, lakini kila unakopita mradi ndio walinzi wakuu wa mradi huu. Kwa hiyo hakuna hujuma yoyote itakayotokea. Lazima tukubali kwamba mambo yanabadilika, Tanzania inabadilika, maendeleo yanaendelea kuongezeka. Kwa hiyo hofu zile za zamani kwamba watu watafanya hivi, watafanya vile, wataihujumu, si katika uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, si katika uongozi wa Chama Mapinduzi, lakini si katika uongozi wote wa serikali iliyopo ikiwepo na shirika lenyewe ambalo kwa kweli wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa salama na unakuwa na uhakika wa kuendelea kwa miaka mingi sana ili urejeshe fedha, lakini pia vizazi na vizazi vinavyokuja viurithi mradi huu ambao kwa kweli ndio jicho la Watanzania kwa sasa. Kwa hakika mradi huu kama ambavyo umeona kwamba itakuwepo sehemu ambako abiria wanapanda, ambako kuna mizigo ya aina fulani ambayo inaruhusiwa, na huo ni utaratibu wa dunia nzima kwamba huwezi kuingia na mizigo fulani katika eneo fulani, lakini kwa kweli kuna sehemu pia ambako kutakuwa mizigo hii inaweza ikawekwa. Kwa hiyo watu watapakia mbuzi, watapakia huo ubuyu. Kwa hiyo hakuna atakayeachwa nyuma katika mradi huu. Kila mtu atapakia, anayelima alime sasa, kwa sababu atapata sehemu na itakuwa mifumo mizuri, ina friji, ina freezer zile, unaweza ukaweka matunda ukakimbiza katika soko Dar es Salaam, yakapelekwa Ulaya. Kwa hiyo anayelima asiwe na hofu, anayefuga asiwe na hofu, anayechakata asiwe na hofu. Kila mtu katika mradi huu, katika treni hii atakuwa na nafasi yake, atapata sehemu yake ya kuweka kila ambacho anataka kusafirisha. Kwa hiyo kwa kweli kwa mwanzo hii ya kusema kwamba huwezi kuingia ni hatua ya mwanzo, lakini kadri muda unavyokwenda itakuja mabehewa ya mizigo ambayo ndio yatakuwa yanaingiza ule ubuyu. Na kwa kweli mimi ninachowashauri wana Dodoma ni kuzalisha zaidi. Huo ubuyu wa usindike mwingi zaidi, uwe na ubora, uzingatie viwango vya kimataifa, ili tuupakie ubuyu ulio mwingi sana tupeleke katika masoko. Tupakie mbuzi walio wengi sana waliochakatwa vizuri na kufugwa vizuri tuwapeleke kwenye masoko. Tupakie malighafi mbalimbali tupeleke kwenye masoko. Sasa tupeleke mzigo tule bata kidogo pale Dar es Salaam, turudi Dodoma tuchakate tena. Hayo ndiyo makusudio pia ya mradi huu, na hayo ndiyo malengo halisi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kutumia mradi huu na usafiri huu wa kisasa kubadilisha uchumi na maisha ya watu, kupandisha kiwango cha hadhi ya pato la mtu mmoja mmoja, lakini pato la taifa. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kila mtu kuamka, ni wakati sasa kila mtu kuzalisha mara 10 zaidi alivyokuwa anazalisha mwanzo, lakini wakati sasa kila mtu kuona fahari ya Utanzania wake. Asisite mtu kuitangaza nchi yake, asisite mtu kutangaza miradi hii. Tuwatambie wale ambao sasa hawana, tuwaoneshe kwamba Tanzania tumeweza, tuwaoneshe Waganda, tuwaoneshe Wakenya, tuwaoneshe wa Ethiopia, tuwaoneshe kwamba Tanzania tumeweza na tuko katika nchi 5 bora ambazo zina miundombinu bora katika bara la Afrika. Kwa hiyo tusiwe na hofu ya kutamba, kwa sababu tunafanya jambo zuri lazima utambe, lazima uwaeleze wenzako, na kwa kweli maendeleo ni kuyatangaza. Kama hutangazi maendeleo hayawezi kuwa. Kwa hiyo tuieleze dunia kile ambacho tunacho Dodoma, tuieleze dunia kile ambacho tunacho Tanzania, ili waone kweli wa Tanzania wamepiga hatua kubwa. Na kwa kweli ni fahari kubwa sana kuwa na maendeleo makubwa kama haya ambayo kila anayetazama katika bara la Afrika na kote duniani anatuambia sawa. Na kwa kweli Tanzania sifa yake inazidi kupanda sana katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo wagogo wenzangu, mimi nafikiri kwamba ni wakati wa kutamba na kutembea kifua mbele chini ya miradi hii ambayo tumeipata kama Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kwa kweli kimeshinda katika hili.